Wa ushuru nchini KRA kufuata amri ya mahakama ya ufunguzi wa kiwanda hicho kilicho katika eneo la Naivasha baada ya kufungwa mwezi jana kwa tuhuma za kutolipa ushuru. Mahakama Kuu ilipeana amri kiwanda hicho kifunguliwe wiki jana, lakini mamlaka ya ukusanyaji ushuru haikufuata amri hiyo. Wairimu Wasike ametuandalia taarifa hii.
Kulingana na mkurugenzi mkuu wa kiwanda hicho, Tabitha Karanja, mahakama kuu wiki jana ilitoa amri kuwa kiwanda hicho kifunguliwe ikiwa watalipa shilingi milioni 8 kwa muda wa wiki moja. Hata hivyo, hadi sasa kiwanda hicho hakijafunguliwa. Hali hii imepelekea wamiliki na wafanyakazi wake kuhangaika.
It is inconceivable how KRA, against the court orders, are determined to ensure that our business remains shut down and our 400 direct employees and thousands indirect become jobless. Our enterprise value as a company is more than 30 times the amount of the taxes that we owe the KRA. It is not just about the taxes. We repeat, it's not just about the taxes. This is about vested interest by our competitors within the industry through the aid of powerful individuals weaponizing government institutions.
Meneja wa rasilimali za wafanyakazi katika kiwanda cha Keroche, John Otieno, amekashifu mamlaka ya ukusanyaji ushuru nchini huku akisema hatua ya kiwanda hicho kufungwa kimefanya wafanyakazi wengi wapoteze ajira na kwa ujumla familia mingi zimeumia kiuchumi.
Continuous closure of Keroche Breweries has left almost the entire employee fraternity to be beggars, destitute and paupers around this town. It was a relief that finally a court order was issued that we should resume work. But then KRA has refused to obey the court order. This is a trend that we have seen happening all over this country. We cannot be a country that does not obey its own laws.
Hadi sasa hakuna pombe inayouzwa kutoka kiwanda hicho. Wairimu Wasike, LookUp TV.